Fulani, alafu baada yake ndio unalala. Hutakiwi kula kiwango kikazidi. Hii ni ajabu ya wale tunaoalikwa katika futari. Inawezekana umezoea futari moja wanaita mdako, japo jina sio zuri sana. Mdako si mnajua unacheza hapo hapo. Sasa inawezekana siku hiyo umealikwa mahala futari ni inaitwaje? Kuna kuku pale, kuna nini pale, kuna nini pale. Sasa wewe kama mtu wa dini na mtu unayemfuata Mtume Muhammad, usifakamie, maana kuna kula na kufakamia. Chukua kiasi chako tu kidogo kidogo, wastani. Na wewe, kila mtu analijua tumbo lake, mimi nakulaga hivi, mimi nakulaga hivi. Ukizidisha kile kiwango tofauti na ulaji wako ulivyo, utaathirika. Inawezekana ibada usifanye, na mwili wako au tumbo lako linaweza likakuletea shida, na huenda kesho ukiamka saumu itakuwa kali kuliko hata ulivyokuwa huko nyuma, kwa sababu umefakamia tumbo, umelipa kitu ambacho halijafanya nini, halijazoea. Kula kawaida tu, chukua tu kawaida na nini na nini. Utakuta mtu kaweka mlima hivi. Siku moja nilifanya mbele za watu, nikafanya watu wote wakanini, mwalimu vipi? Nikasema a, kwa sababu ningesema ningemwaibisha. Maana mtu alitoka na mzigo huko na nini? Mtu alitoka. Lakini sasa mimi jicho langu likawa ni kwake vile nikila angalia. Lakini wallahi ule mzigo uliteremshwa wote. Uliteremshwa baba. Alafu mwili wenyewe ukiutizama ule mwili, nguzo ya umeme nene sana. Kawaida kabisa. Akashusha. Kula wastani. Jiacha na nafasi. Alafu kula, matatizo yapo katika kula. Tumeelewana? Na maradhi yanazidi katika nini? Katika kula. Kwa hiyo kula wastani, alafu unalala. Ukilala unalala na ubavu wa kulia. Alafu dua ya kulalia ni ipi? Masala mazuri kesho kidogo. Dua ya kulala ni ipi? Ukilala sheitani anakuzunguka, anakutizama tizama, lakini kuna aya unatakiwa uisome wewe kabla ya kulala. Hiyo aya, alafu sema Allahumma inni alja'tu dhahri ilaik wa fawwadtu amri ilaik la malja wala manja illa ilaik amantu billadhi anzalta amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta.